Hemed Suleiman Morocco huyu akiweza kuelezea kile ambacho anakwenda kukifanya ndani ya kikosi cha Simba.
Kwanza nafikiri namshukuru Mungu kwa sababu that's opportunity, na kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba ana manage point kubwa. Kwa hivyo nafikiri ni na ilikuwa sio rahisi, ilikuwa sio rahisi kabisa, sio, lakini after all unakuwa professionalism, unafanya kile ambacho watu wanakihitaji, sio. Nafikiri ni kitu kizuri kuhakikisha kwamba kwanza nimekuwa mzalendo, ni kitu kizuri kwamba una nafasi ya kusaidia pahala, unaenda kusaidia. Kwa hivyo ni challenge kwa sababu unaenda kuchukua timu ambayo haujafanya usajili, timu ambayo haiko stable kabisa, una watu wana matumaini na wewe. Kwa hivyo ni swala la kupigana, kwa sababu ndo kazi yetu iko hivyo. Ni swala la kuhakikisha kwamba tunaenda kubadilisha ile rhythm iliyokuwa pale na kuhakikisha tunasaidia ili watu wawe na furaha. Kwa sasa ni international games ambayo inakabili kesho kutwa tarehe Jumapili. Ndio kitu ambacho naenda kufocus kwa hicho, na tumekubaliana kwa hicho sababu nimepata radhi zote kutoka chama cha mpira ambao wao ndo wanani manage. Kwa hivyo naenda kusaidia kuhakikisha kwamba tuna kama nchi tunahitaji timu zetu ziwe zina qualify na zinapata nafasi. Kwa hivyo na nafasi ya kusaidia, naenda kusaidia. Moja ya challenge ambayo inaweza kunikabili ni hiyo hapo, kuhakikisha kwamba naendeleza kile ambacho mwalimu aliokuwa hapo. Fadhili ni mwalimu mzuri, amefanya kazi nzuri kwa kipindi chote ambacho tumekuwa na mheshimu sana. Amepata matokeo mazuri katika mechi ya away. Moja ya challenge ambayo inanikabili ni kuhakikisha kwamba naendeleza kile ambacho amekifanya katika mchezo wa kwanza. So, na kama kocha all the time tuna respond hizi challenge. Kwa hivyo ni si kitu cha rahisi kwa siku tatu nne zilizokuwa hapo, inabidi tufanye kazi zaidi kuhakikisha kwamba tunaisaidia timu na inapata yale mafanikio ambayo anataka. Mtu yoyote ambaye angekuja nimsaidie, ningeweza kumsaidia katika nafasi yake. Wanahitaji mafanikio na naamini kwamba mpaka wamenichagua.
Haya ni kocha Hemedi Suleiman Morocco, kaimu kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akieleza kwa yale mapokeo yake baada ya kupewa kazi hiyo ya kuinua Simba kwa kipindi hiki ambacho kocha wao mkuu ameachana nao na wakiwa katika nafasi ya kutafuta kocha mwingine. Hemedi Suleiman Morocco amezungumza mengi ambayo pengine hapa wachambuzi mnaweza mkayaweka sawa kwa kile ambacho alichokizungumza. Na kwanza tuende tukatazame kauli yake. Amesema ni challenge kubwa kwenda kuinua Simba, hasa kikosi kikiwa haki, kwa maana kikosi sio stable kabisa. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kwenda kuinua Simba. Ni kweli Simba haiko stable kabisa kabisa, kama ambavyo amezungumza kocha Hemedi Suleiman Morocco?
Ya, kwa asilimia fulani utamuelewa kwenye engo ifuatayo. Mwalimu Fadlu Davids alianza msimu huku Simba ikiwa ina taswira ya tofauti. Na maanisha nini? Ule msingi wa timu ambao tulikuwa tunatarajia kwenye msimu uliopita, kuna kiasi fulani ule msingi Fadlu alikuwa na ujenga upya. Wachezaji wa kikosi cha kwanza wengi ambao walikuwepo msimu uliopita, hasa eneo la backline kuna upya, nikimaanisha fullback wa kushoto mpaka defender wa central, eneo la kiungo ambao kwenye double pivot between namba 6 na namba 8 kuna mchezaji upya, lakini ukienda pia kwenye viungo watatu washambuliaji kuna sura mpya ambazo zinaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwalimu pre-season alikuwa anatengeneza kitu kipya. Kwa hiyo anapokuja kocha mwingine ghafla bin vu hana msingi wa kuanzia. It means anatakiwa kutengeneza ka plan ka muda mfupi ambako kwa namna yoyote ile kanatakiwa kafanye kazi. Hiyo plan yawezekana isiwe kwenye engo ya kucheza mpira mzuri, lakini ikawa zaidi katika kucheza mpira kimkakati, kwamba niende kwenye mechi nihakikishe kwamba kwenye hii mechi, kwa sababu tayari Simba na faida ya bao moja, kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye control ya huo mchezo, kutomruhusu Gaborone United kwenye matukio mengi ya kushambulia, then baada ya hapo yeye react kutokana na plan ambazo Gaborone United wamekuja nazo. Lakini pia ni game ambayo engo moja muhimu sana kwenye coaching inaenda kutumika, engo ya team talk. Yani bad enough ni kwamba Simba anacheza kwenye uwanja ambao hautakuwa na mashabiki. Ni mechi ambayo atmosphere yake itakuwa ina utofauti mno. Kwa hiyo hii ni game ambayo ile push factor ya kumlazimisha Yusuf Kagoma acheze kwa kiwango cha juu, ile push factor ya kumkumbusha Kibu Dennis kwamba hatutakiwi kurudi nyuma, tunatakiwa kwenda kushambulia mbele, ile push factor ya kumlazimisha Jean Charles Ahoua kufanya pressing, ile push factor haipo, na hiyo push factor inakuwa ni mashabiki. Kwa hiyo sasa unatengeneza vipi mazingira huyu mchezaji awe committed kwenye dakika 90 za mchezo? Ndipo hapo tunakuja kuimprove kitu kinaitwa team talk, namna ambavyo Hemed Suleiman Morocco Ataongea na wachezaji wake kuelekea kwenye huu mchezo, namna ambavyo atakuwa anawakumbusha wachezaji thamani ya kucheza Simba, namna atakavyokuwa anawakumbusha wachezaji brand ya Simba ilivyoegemea kwenye mafanikio ama hatua ama kupiga hatua katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa hii ni engo nyingine ambayo mwalimu atatakiwa kuiemphasize kwa kiasi kikubwa, which haitokuwa rahisi kwa sababu ile push factor kama nilivyosema awali hapo haipo. Lakini kitu kingine ambacho Hemed Suleiman Morocco atakuwa na kazi kubwa mno ni kwenye eneo la game management. Game management tukizungumza, tunazungumza namna ambavyo mwalimu anahandle matukio wakati mchezo unaendelea.
Ndio.
Hapa ndipo tutagusia substitutions, hapo ndipo tunagusia namna ambavyo mwalimu ana adapt kulingana na approach ya mpinzani, kuswitch kutoka plan A kwenda plan B, plan B ikifanikiwa unarudi kusimama kwenye plan A, plan A ikikwama kuswitch kwenda kwenye plan C, namna ambavyo mwalimu anakuwa anabadilika badilika. Hapa ndipo kuna ile essence ya coaching sasa ambapo inaanza kuhusika. Kwa bahati mbaya hatokuwa na mtu ambaye atamsecond ambaye ni mzoefu kwenye benchi la ufundi la Simba ambaye ni Suleiman Matola. Matola hatokaa kabisa kwenye benchi. Kwa hiyo yeye kama coach kwenye hayo matukio ya game management anatakiwa kuyahandle kwa ufasaha mno, kwa sababu pale ambapo game itakuwa imeenda kinyume na plan ambayo itakuwa imeandaliwa let's say kwa asilimia kubwa na Suleiman Matola, itakapo backfire, yeye sasa ndiye anayetakiwa kuwa kwenye control ya kuhakikisha kwamba katika hizi siku 4 ambazo atakuwa amekaa na timu aunde kitu cha muda ambacho kita switch pale pale kichwani mwake na kitaenda kuapply uwanjani.
Au itatokea ile ya kocha yule
Namna ambavyo Enzo Maresca au Hitimana Thierry.
sio Enzo, Hitima na somebody Hitima na Thierry Hitima, na wakati anainoa Simba alikuwa akipata maelekezo kutoka juu, wakati mwingine ashike simu.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo Matola itamlazimu hivyo.
Yes, yeah. Sasa kwa bahati mbaya sana hiyo approach unayozungumza Wastara kwenye michuano ya hivi sasa CAF waliweka regulations, hicho kitu hakiruhusiwi.
Okay.
Yaani ni labda kocha awe hana kigezo cha kukaa kwenye bench, lakini kocha akiwa amefungiwa either kwa red card haruhusiwi kutoa maelekezo hata akiwa kwenye eneo la jukwaa. Nakumbuka kuna video moja iliwahi kusambaa sana inamhusu Rulani Mokwena. Alikuwa anacheza moja kati ya game na timu ya kutoka kaskazini. Rulani hakukaa jukwani, alienda kukaa nyuma ya goli kwenye eneo la wachezaji wanapoingilia. I think ule mechi ilikuwa ni Morocco na alikuwa ameshika nini hizi tunaziita walkie-talkies. Hizi nini wanazotumia maaskari hizi babani. Achana na vispika hizi radio call, yes, walkie-talkies, radio call.
Radio call.
Alikuwa ameshika hizi. Alikuwa anawasiliana na watu wa technical bench. Baada ya ile video kumrekodi Rulani Mokwena, ghafla akakimbia kwa sababu hicho kitu hakiruhusiwi. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa amefungiwa kukaa kwenye bench kwenye ule mchezo. Kwa hiyo hiki kitu cha kushusha maelekezo hakitokuwa sehemu ambayo Hemed atakuwa anaegemea. Hapa sasa ni akili ya Hemed Suleiman Morocco kuhakikisha kwamba kwenye yale matukio ambayo yanahitaji kocha sasa, yale matukio ambayo umeenda Gaborone United wamekuja labda wamecontrol game, wewe kwa akili yako una switch vipi kulingana na muda mfupi uliokaa na hiyo timu, kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza ukatumia maarifa yako jumlisha maarifa ya wachezaji kuirudisha mechi tena kwenye control ya Simba. Kwa hiyo hana kazi nyepesi, anakuja kwenye muda ambao team imeshake, anakuja kwenye muda ambao timu ipo kwenye crucial moment. Kwa hiyo hatakuwa na kibarua chepesi kuiongoza Simba kwenye hiyo hiyo mechi moja ambayo ataenda kuisimamia. Kwangu mimi akifanikiwa nitampa kongole, lakini ikitokea Hemed Suleiman Morocco hajafanikiwa pia nitaelewa, kwa sababu circumstances zinazomkumba hivi sasa sio circumstances ambazo kocha yoyote duniani anataka kuzipitia. Unaenda kwenye timu mgeni, hauna support ya benchi la ufundi mwenzio, unasimama peke yako, game yenye tension kubwa. Bahati mbaya sana ni game ambayo hauna kabisa shabiki uwanjani, una viongozi tu ambao wako kwenye ile eneo la juu. Kwa hiyo wewe kama kocha utakuwa kwenye pressure kubwa. Sijui ana uwezo gani wa kuhandle pressure ya club level, kwa sababu national team ya Tanzania versus
Kwenye level ya club alifundisha Geita na Mungo.
sasa Geita na Mungu sio Simba la Star. Yaani namna atakavyo handle hiyo pressure ya unajua kabisa kwamba sasa hivi kwenye TV ni zaidi ya watu milioni 2, milioni 3, milioni 4 wameset wanaitazama hii game. Wanahitaji hii team iqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Na wewe ndio jukumu lako, sababu kama ni kulipwa posho, analipwa posho kwa ajili ya mchezo huu huu mmoja kuhakikisha kwamba anaivusha timu. Kwa hiyo atahandle vipi hiyo pressure? Natamani kuona so na namtakia kila laheri, lakini kiukweli Hemed Suleiman Morocco Hana kazi nyepesi kwenye huo mchezo mmoja tu ambao ataisimamia Simba.
Na juzi hapa wakati sipo nilikuwa na tega sikio Kipenga, namna ambavyo mlikuwa mkieleza kuhusiana na scenario ya kocha Fadlu Davids, viongozi walivyompa dhamana ya kusajili, na mkasema kwa maana itakuwa ni vizuri sasa hivi viongozi endelea na mpango ule ule wao kusajili timu yao wenyewe. Na alichokizungumza Morocco wakati anatua Dar es Salaam hii leo, alisema pia anakwenda kwenye timu ambayo hajaisajili. It means kwa maana na kocha anayekuja kuwa kocha mkuu mbadala wa Fadlu Davids huenda akapitia scenario hiyo hiyo. Kwa tuna cement kwa maana kocha ama viongozi wanapaswa kufanya usajili na kuweka mipango ya club na si kuwaamini 100% makocha.
Ya, ni muhimu sana kwa maslahi ya klabu ya muda mrefu kwa sababu unatengeneza timu ambayo inaweza kudominate muda mrefu, sio kwa ajili ya muda fulani. Kwa hiyo kama yule kocha akikosekana, manake ndio klabu isisogee tena, ni kitu ambacho hakipasi kuwa hivyo. Kwa hiyo mara nyingi mimi wanaamini issue ya viongozi kusajili wachezaji sio mbaya. Issue ni je, wanasajili wachezaji wa aina gani? Kwamba unasajili players ambao unajua wanaweza kufiti mazingira kwanza ya kinchi, kwamba unamtoa mchezaji labda taifa, let's say labda la Misri, unamleta Tanzania. Je, mazingira ya ligi ya Tanzania yanaweza, circumstances ambazo zinatokea hapa, pressure ya vilabu vilivyoko hapa, sababu unaweza kumtoa mtu club labda let's say labda Petrojet, unamleta club kama Yanga au Simba, level ya pressure ya alipotoka klabu kama hiyo ni ndogo. Unamleta klabu ambao watu wana demand performance nzuri kila siku, hata kama una siku ambao sio nzuri, watu wanatarajia isidumu hivyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo binafsi viongozi kusajili si kwangu mimi huwa sipingi, ni jinsi gani tu wanasajili wachezaji wa aina gani. Pale ninapoona viongozi wanaenda kusajili wachezaji ambao ukimwangalia tu mchezaji kiuwezo, kabla hata ya kuangalia factors nyingine za nje, kiuwezo unaona mchezaji uwezo wake ni wa kawaida, hapo ndo unatamani sasa walimu waweze kuhusika. Na kitu ambacho kinatakiwa kufanyika pia, vilabu vina viongozi ambao sio tu wale walioko tu kwenye management kule, kwa maana naongelea bodi ya wakurugenzi, lakini timu zina wataalam. Kuna hawa makocha wasaidizi ambao mara nyingi kwenye timu wanabaki, sababu unaweza kuona sasa hivi Fadlu anaondoka, lakini mtu kama Selemani Matola yupo, mtu ambaye amekaa Simba muda mrefu anajua, lakini wana wataalamu wa match analysis wanajua, manake kwa hivyo vitu ambavyo vimepitia kuelekea misimu inayokuja tayari wanajua aina gani ya wachezaji wanaowataka. Na kwa mpira wetu wa Afrika mimi siaminigi sana kwenye sijui kocha na mchezaji fulani. Mimi naaminigi Afrika kama utaweza kuwa na scout nzuri ya kupoint wachezaji, no matter anakuja mwalimu aina gani hapa, ni rahisi sana wewe kufanya hivyo. Sababu let's say tule mfano Yanga. Yanga ibadilisha makocha wangapi hivi karibuni? Lakini lini umekuja ukaja hapo Wastara ukaanza kulalamika kwamba Yanga anacheza mpira haueleweki? Ni kwa sababu quality ya wachezaji iko nzuri, na kwa mchezaji ambaye mwenye uwezo ni ngumu kuelezeka, kwa sababu leo ni ngumu useme mtu kama Pacome, let's say labda huyu Morocco amechukua timu ya Yanga sasa ndo ameachiwa hivi, aje aanze kufundisha Pacome kupiga pasi sasa hivi.
Hapana.
Au kwamba Pacome unabidi ukae hapa ili ukipokea mpira upo. Hamna, it's just vitu vichache ambavyo wewe mwalimu anavihusudu, na kwa sababu wachezaji, una wachezaji ambao wana viwango, uwezo wao ni mkubwa, ni rahisi wao kutembelea huko. Na naamini kwenye group la talent, nadhani Morocco inaweza ikawa ni moja ya timu ambayo kwake inaweza ikawa ni ya kwanza au ya pili. Kwanza naamini ile pool of talents ya anakuja kukutana nao Simba ni kubwa kuliko ambayo anaifundisha timu ya taifa.
Okay.
Yeah, yani kwa mimi ninavyoamini, yani nikiangalia ile kundi kubwa la wachezaji wa timu yetu ya taifa ambao Morocco labda lesi amekuwa nao labda sasa Chani hivi. Nikiangalia na kundi ambao anakutana nalo sasa hivi Simba, unaangalia kwa mjumuiko unaona timu ya Simba kidogo kuna wachezaji wengi ambao ni wazuri kwa mchezaji mmoja mmoja tofauti na timu ya taifa. Kwa hiyo sasa siamini kama hiyo inaweza ikawa sababu kwake ya kwenda kutokufanya vizuri, kwa hizi games ambazo naangalia. Kwa mfano nikiangalia hiyo timu ya Botswana ni timu ambayo sio level ya Simba. Hata nikiangalia game yao ya kwanza ya ligi wanakuja kucheza nayo, naona ni game ambayo Simba wanaweza wakaimudu pia wakapata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama ni excuse sana. Mimi nadhani the issue ni kwamba unadili vipi na kundi kubwa la wachezaji kama hao ambao kwa hizi timu watu wana demand matokeo kila siku. Kwa timu yetu ya taifa wewe mwenyewe unaelewa ile muamko wa timu ya taifa ni mdogo tofauti na hizi Simba na Yanga. Kwa hata ile push ya watu kutaka matokeo kwa Simba ni kubwa kuliko timu ya taifa. Timu ya taifa sasa hivi isipofuzu mashindano kama World Cup, AFCON, Watu wanalalamikaga siku moja siku mbili tu unasikia kimya, habari zimeisha. Lakini leo itokee Simba asifuzu makundi, hiyo story itaongelewa msimu mzima.